Msiwe na wasiwasi ati oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Ama namna gani, watu yangu ya Kitui East? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu, tupige siasa ya kuheshimiana. Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi, mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii, kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho, na hatutaki hii vurugu ya kusukuma na viongozi kuchemsha wananchi mpaka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure. Na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu siku ile amekuwa kiongozi. Mimi nimekuambia ile tumejaribu mpaka saa hii na ile tunaendelea nayo. Wengine pia wakuja waseme ile wamefanya. Na mimi nikiwa hapa naongea hivyo kwa sababu kama nilivyosema, hapa ni nyumbani. Hakuna mtu anaweza nichokoza hapa. Kuna mtu ananichokoza hapa kweli? Yeah. So na tuko na heshima na wale viongozi wameongea waviongea vizuri, na wale hawajaongea waongee pia vizuri na wasitukane viongozi wengine. Hii ni nyumbani, hapa ni nyumbani kwa Deputy President. Niko katika kaunti jirani. Si ni kweli? Yeah, hata ndugu yangu Kalonzo wakati anakujanga huko Tharaka na Meru anasemanga is at home. Na ni kweli. Si ni kweli? Si huko ni kwao? Si hata mimi hapa ni kwetu? Eh? Yeah. Na ile maneno imebaki pale ya kushikanisha Kitui County na Tharaka Nithi. Ile ndugu yangu mkubwa alishindwa, mimi nitamsaidia kukamilisha hiyo kazi. Ni rafiki yangu sana na mwezi sana, kwa sababu we are one community. Ama namna gani jameni? So mimi nataka niwashukuru, nataka niwaenzi na niwaambie kwamba nawapenda. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena kwa sababu kazi ni mingi. Na kwa hivyo kabla sijaita viongozi wachache ambao hawakuwa wamesalimiana wasalimiane kwa njia ya ufupi sana, wacha kwanza niwaombe ya kwamba mnikubalie niwapatie salamu zenu ambazo nimetumwa nazo na rais. Si niliwaambia nilitumwa na rais? Si niliwaambia nilitumwa na mdosi? Na akasema nyinyi ni watu wake, na anapanga kukuja kutembea hapa. Wakati aliniambia hivyo nikamuuliza, sasa umenituma aje? Akaniambia relax, ngoja ngoja ngoja. Ngoja, siwezi kukutuma hivyo tu. Siwezi kukutuma na maneno tu. So iko maneno ambayo mnaendelea nayo hapa ya kusaidia vikundi, na yeye rais na sisi zote tunaamini hii vikundi vidogo vidogo vikipata msaada, hata kama ni msaada kidogo, itainua familia nyingi. Watoto ambao hawangesoma watasoma. Ile vikundi itapanuka na tutakuwa na nchi ambayo iko na usawa. Na kwa hivyo rais amenituma na mkono yake kwa hii maneno kuwa support. Wacha, kwa nini unataka kuinterrupt? Si wacha niseme kwanza ni ngapi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kama mnajua eh? Ni 20,000 ama ni 30? Ni 100,000? 110? Ni 400,000 ama ni ngapi? Imefika 500? Imepita hata 500? Mnajuaje? How do you know? How do you know? Na hamkukuwa pale wakati natuma. Imefika mpaka 600,000? Imefika 620? 615? Hata 700,000? Rais amenituma na shilingi milioni 3. So ipelekwe hapo, pelekwa hapo kwa kikapu, peleka hapo kwa kikapu 3 million. Mumefurahia msaada wa rais? Ya ukweli? Ya ukweli mmefurahi? Hebu nione wale wamefurahi kwa sababu ya msaada ya rais.
Na mimi ndiye nilikuwa nimetumwa. Kuna maana mimi nitoe pesa? Kwa nini? Si mimi nimeleta message ya mkubwa? Hata mimi nitoe? Kwa nini? Oh, kwa sababu niko nyumbani. So sina bahati. Nemusie. So mimi siwezi epuka. Na vile nimeongea vizuri. Hata nikiongea vizuri lazima nichange kwa sababu niko nyumbani. Lakini kwa sababu rais ametoa ile mingi, yangu ni kidogo. Ni 20,000 ama ni ngapi? 100,000. Wacha nifikishe 150 hapo ndio mniruhusu. Mumekataa? Niongeze kabisa ifike 160 ama 170. Mimi nitasindikisha rais na shilingi milioni 2. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hii ni kazi nzuri, si kazi nzuri? Ya kusimama na wananchi ni kazi nzuri, si kazi nzuri? Mungetaka viongozi wote wasimame na nyinyi wakati hakuna campaign, wakati hakuna kura inaombwa. Ndio siku ya kura tuwe tuko na nafasi nzuri ya kuongea na kujitetea. Bas, wacha sasa. Wacha sasa. Wale viongozi naita hapa, napatia kiongozi dakika 2 ya salamu, dakika 1 ya kutoa pesa. Ama waongee waende. Waongee waende. Lazima wachange. Hawana bahati. Hawana bahati. Wapi Caleb Mule, mbunge wetu wa Machakos Town? Caleb Mule, Mheshimiwa Mule. Wapi nduru ya Caleb Mule, MP for Machakos Town?
Asante sana naibu wa rais. Kuni Zombe ni mwathoja nyonde ngina munini wa musumbi ngetheleiva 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 mwivata na mundu witawa Nimrod Mbai mutumia ucu nde ngui ona kuya mbunge tabua ngui kana ta mucii aendete kuya mbee twikia ikokoa ukewa cia kusasa kusasa kwivakanga kwivakanga na mundu unda mwendete ae saa cionthe tathi baya mbunge na tai kwa musumbi lelo azombe tekalanga KMTC ai tekalanga lelungi na manyumba na masoko meakwa ku mutumio ndakoma ndamumanthia ulokwasya nukukwatia Nimrod Mbai kabisa ukilya kwoko ndiasya no moingi no moingi na yu ndikulia i yue tiyiwa ala tinaendie kuya kwitia lelo wa Zombe aitie umanite ikakwata kivila i yote nesa kuikwitia lelo pa mundu ni uma ngethe na ndosa indo syake akaemea sio nivatonyeka na mundu ula kana kala kewa ithe kaiyaia yanzo saa sya kuewa miunda ukewa we Nimrod Mbayuka ne na utwilila baa yanzoni na wakala katewa ithe ona kai kona kayisikie syitwa keawa naku we thina kuu kwa kundu kuwasa vyu mwei ni museo nitawa Caleb Mule wa kuma Masako ninye mubunge wa Masako na nundu tane wa mwanya munini ekanumie mbesa syakwa
Atoe asitoe, achange asichange. 100,000.
100,000 shillings.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Mule?
Thank you very much.
Thank you. Patiana pale please. Thank you very much. Wacha sasa nimuite mbunge wa Kilifi Kaskazini ambaye pia ni Deputy Majority Leader, Owen Baya. Owen Baya, MP for Kilifi North and Deputy Leader of the Majority Party. Huyu ndiye serikali.
Asante sana. Asante sana naibu wa rais. Watu wa hapa Zombe, hamjambo? Hamjambo?
Mimi naitwa Owen Baya, ni mbunge wa Kilifi na pia mimi nina